Hebu tumsikize huyu mama guys kwanza.
Nimeona mmoja anashangaa anasema Gen Z wa Kenya wamejitolea, lakini anachora kwamba Gen Z wa Tanzania wamelala. Tunataka tuambie vijana wetu wamejengwa katika misingi ya baba zao. Like father like son. Tumewafundisha vijana wetu uzalendo, ujasiri, uhodari, na tumewafundisha pia kutafuta fedha, si kwa kutukana watu, kuuza maneno kwenye mitandao. Vijana wetu hawataungana na mambo ya kipumbavu, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba amani, Biblia inasema katika Isaya 32 mstari wa 17, amani ni zao la haki. Haki tuliyoijenga kwenye taifa hili ndiyo inayozalisha amani, na amani hiyo inaleta matunda ya utulivu na matumaini. Watoto wetu wana utulivu, wana matumaini kwa sababu wamejengwa katika misingi ya amani na haki. Wasitake kutuaminisha kwamba sisi kwetu hakuna haki. Sisi kwetu haki ipo. Hizi changamoto nyingine ni ndogo ndogo ambazo zipo katika taifa na hata kwenye familia zipo. Baba na mama mnaweza mkagongana, ni changamoto zipo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kama kuna changamoto sema ili tusaidiane, na amekuwa ni rais msikivu. Tuliposema amechukua hatua, amefanyia kazi. Sasa ndugu zangu, tunawaomba sana ndugu zetu, nyinyi Kenya ni majirani zetu, tunawaheshimu, tunafanya na nyie kazi, tunaomba sana. Lakini nimewaza sana usiku nikasema, kwani hawa wana shida gani? Mmoja ameuliza akasema hivi, nyinyi wa Tanzania sisi tunapiga kelele, tunasema, tunawatukana, mpo kimya, mna mpango gani? Mnataka kutuloga? Nikagundua lipo tatizo kubwa sana la afya ya akili katika taifa hili.
Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. So guys, sisi na Watanzania ni mandugu, lakini wacheni niwaambie kitu moja, hao watu wanataka kuwagonganisha. Kama wewe hujui kile chenye kinaendelea Tanzania between Kenya na Tanzania, kuja hapa. Kwa sababu gani? Sisi tunaishi kama mandugu. Alafu unaona hawa ni wabunge. Ukisikia umama hapo mwisho mwisho, hiyo video ijaishia, nimefanya kuikata. Hapo mwisho mwisho anasema Wakenya sisi hatuna akili. Ndio hatuna akili ni sawa. Lakini unajua hao watu wakubwa, huyu mwenye anaongea hivi kwa geti yake kuna polisi. Analindwa na polisi kutoka kazini, analindwa na polisi mpaka nyumbani. Na kuna wewe hapo hoi hai kama mimi, sina mlinzi, sina askari, niko na mlinzi wangu ni Mungu peke yake. So wakati wabunge wanaongea vitu kama hizi, sisi tunajua sisi wa Kenya tumekosea. Lakini Kenya maneno yao ni mitandao. Hakuna mtu mbunge au mtu mkubwa ama president ama mdogo wake ama wabunge wameenda kuketi kikao wakaongelelea. Unajua Wakenya, wabunge wa Kenya pia wanajua Kenya ni wenda wazimu, wenye wanajiamini na wenye wanajijua na wenye wanaweza kufanya chochote. That's why unaona hakuna mbunge wamekutana wakaanza kuongelelea Watanzania, kwa sababu wanajua watawasha moto, na hii moto wakiwasha hakuna mtu wa kuzima. Msione kama Wakenya wamenyamaza. Wakenya wanangojea hata wabunge, hata huyo Martha Karua aongee, uone kile chenye kitafanyika. Ishi na jirani yako kama wenyewe. Mi napenda Watanzania, ni followers wangu. Hata utaona Watanzania wamecomment kwa hii video. Lakini watu wenye wanatuchochea guys ni hao watu wakubwa. Hao watu wakubwa, hao wabunge, ma president, sijui ma ministers, hao ndio wanatukosea sisi. Na hao ndio wanafanya sisi tupigane. Hao wanalindwa, kumbuka wewe una mlinzi. Mlinzi wako ni Mungu. So huyu mama akiongea hivi, kuna mzee pia kwa hii hapo hapo anasema Martha Karua akikata ndege atoke Kenya akuje Tanzania, alikuwa hana kazi, alikuwa anakuja kufanya nini? Na kumbuke Tanzania ni mahali unaweza kuenda wakati wote, ni kama Kenya tu. Unataka kusema hakuna Mkenya mwenye, hakuna Mtanzania anatoka Tanzania hata leo hii kuingia Kenya? Wanaingia, hawazuiliwi. Lakini hao matamshi hao wabunge wa Kenya, wa Tanzania hawa wanakuja kuwasha moto wenye hawata uzima wala hawata uzima. Wacheni niwaambie kiukweli, ile siku yenye wabunge wa Kenya watazungumza kuhusu Tanzania vibaya. Unaona hao wabunge vile wanaongea vibaya, wanasema Kenya hawana kazi, Kenya hawana akili. Ila tu Kenya wamewashinda akili na mbali sana. Hata mbunge wa Kenya, mbunge wa Tanzania, unaona hao watu wenye wako mbungeni hao tuseme ni kama hata hawatoshani, hata sijui ni waite nani, ni wadogo sana Kenya, ni wadogo juu hata wenyewe vile vitu wanaongea hawajisikizi kwanza. Hii ni kama kuchochea wananchi. Unachocheaje mtu ati unasema hawana akili? Nimeangalia Wakenya nikaona hawana akili. Ila nyinyi mko na akili basi. Mbona mnashindwa na kuja kulipiza? Yaani wanataka kuchochea Wakenya. Mimi nasema Mkenya ama Mtanzania usibebwe akili na hao wabunge. Wako na security, wewe una security. Sasa ukianza kuchapana na Mtanzania mwenzako ama Mkenya mwenzako, kuna mmoja ataumia na hata mmoja atafungwa jela. Utaacha watoto wako, utaacha familia yako, utaacha kile uko nacho kwa sababu ya vita zenye ujui zinaanzia wapi. Mi mwanzo hata mi nikiulizwa hizi vita sijui Martha Karua alienda kutetea nini, mi hizo hata sizijui kabisa. Kitu najua mimi na Tanzania sisi ni mandugu. So wakati unasikia mbunge inasimama kama hii inasema Wakenya hawana akili na Kenya hawajazungumza, nyinyi mnafikiri sahii wabunge wa Kenya wakikuja wakisema sasa sahii tuanze vita za Watanzania, mnafikiri itakuwa haji? Wakenya wamejaa Tanzania, Watanzania wamejaa Kenya. Sisi tunaishi kama mandugu, lakini ama bemberu wakubwa makubwa hao wenye wako kwa serikali ndio wanafanya sisi tupigane. Imagine wewe unapigana na Mtanzania kwa mtandao, unapigana na Mkenya kwa mtandao, na yeye amelala, amekula, ameshiba, na wewe mwenyewe unatoka hapo uende ukachape kibarua ya mjengo. Jioni umepata pesa ya data, unakuja unaingia kwa mitandao, unaanza matusi, unaanza kuweka picha, unaanza kufanya hivi. Na yeye kazi yake yeye akitosha toka mbungeni akiongea zile machafu ameongea, anarudi tena kwake, analindwa na polisi. Sasa wewe ukiwa uko na Mkenya mwenzako ama uko na Mtanzania mwenzako, mkizungumza, mkipishana, mkigongana mangumi hawako, mnauana hawako na hawatakuwepo. So guys, saa ingine hao wabunge wachunge maneno ya kuongea. Mimi hiyo klipu imenikasirisha sana mwanzo huko mwisho mwisho. Alafu yule mwenye anasema mwingi huyo mama, kuna klipu amesema sijui hao huyu sijui mnamuita Martha Karua kajibleach kafanya nini? Bleach, wale wanajibleach sana ni kina nani? Tanzania. Tanzania mwanamke kama hajajiweka bleach mwenzangu hawezi kuwa mrembo, hawezi kuwa hata mzuri. Wanaonanga kujibleach ndio kila kitu. Ukiingia sahii TikTok ama kwa mitandao yote utapata Watanzania wengi wanauza mikorogo. Utapata wengi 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 sana wanauza mikorogo. Sasa hao watu wanataka kutupiganisha. Unaona? Wanatupiganisha. So guys, we kaa na Mtanzania mwenzako kama rafiki, kama ndugu, kama dada. Wengine tumeolewa na hao Watanzania, wengine wameoa hao Watanzania, wengine wa Kenya wameolewa na hao Watanzania. Mnataka kusema kila mtu atageti divorce? Kila mtu atapata divorce aende kwao kwa sababu ya nchi mbili hazielewani. Tumezaa Watanzania, tumezaa Kenya, tuko na watoto, tuko na wajukuu, tuko na vitukuu. Na tumekuwa vizuri. So hao wabunge, sasa hao wabunge wa Tanzania hawa hawana akili kabisa. Watumie akili zao vizuri kabisa. Juu huwezi kwenda kwa mbunge unaongelelea mtu kwa matamshi mabaya ambapo unajua hiyo ni chuki yenye unapanda. Na ambapo hiyo chuki hata ukikipanda Watanzania hamfiki wa Kenya hata kwa dakika moja. Mimi saa ingine nawatetea, lakini mpaka niwaambie ukweli. Mimi hapa niko kwa kuongea ukweli. Watanzania hamwezi kufika wa Kenya kwa mitandao, kwa maongezi, kwa matendo, kwa kila kitu. Nyi kaeni kando. But ikiwa wabunge watawachochea itakuwa mbaya sana. Mnaonanga watu vile wanapigana Kongo, eh? Walianza tu vitu kama hizi. Walianza vitu kama hizi na bado watu wanapigana tu. Ujui watu wanapigania nini, lakini bado wanapigana tu. Vita za kijamii hazifai. Wabunge wa Tanzania, mkienda kuketi mbungeni, ongea kile chenye kinawahusu mbungeni, ama muongee vile mnaweza kuweka ushirikiano katika Kenya na Tanzania. Juu nyinyi ni mandugu, nyinyi ni mandugu na madada. Lakini ukianza kusema mwingine hana akili, Unasema mwingine amejipaka mikorogo, mwingine anasema alikuwa anapanda ndege kukuja Tanzania kufanya nini? Hiyo ni uchochezi. Na kama Wakenya pia, wabunge wa Kenya wataongea, mnafikiri, unajua nyinyi huko mtalindwa, lakini hao nyasi kidogo kidogo ndio wataumia. Mnipige mawe ama mkose kunipiga mawe, lakini hiyo ndio ukweli iko. Heshimuni sheria ya wenzenu, na nyinyi pia muheshimu sheria ya wenzenu, ndio muishi vizuri. Lakini mi najua pahali kuna vita, hakuna president anaweza kuumia. Hata unaona hizi vitu zenye zilikuwa zinatokea, oh, Ruto kiatu, barabara itoke Mandera, hizo vitu tu ni vitu tu zinawekwa kwa mtandao, na Ruto alivumilia na akanyamazia juu anajua haziwezi kumdhuru. Lakini nyinyi wenye mko chini huku nyenye mnang'ang'ana ndio mtadhurika, ndio mtaanza kupigana, mtaanza nini? Juu unajua mbunge analindwa. Narudia tena, mbunge ako chini ya ulinzi, lakini wewe unalindwa na nani? Wewe mlinzi wako ni Mungu. Unaweza kuenda kuongea kitu mahali ukifikiri umekiongea vibaya, mwenzangu ukachangamkiwa na watu wakakutandika mpaka ukafa, wakakuchangamkia wakakuchapa vibaya sana. So tuheshimu inchi, kila inchi iheshimu inchi ya mwenyewe. Hapa hatuko kuchochea, tusichochee inchi ingine. Tusije tukachochea sijui Watanzania wamefanya hivi. Tuishi kama mandugu, tuishi kama madada. Sisi wote ni nchi moja. Mi hata nikiulizwa ikiwa Martha Karua alienda akarudishwa, mwingine akashikwa akaachiliwa, vita iliisha. So wabunge wamekaa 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 wamengoja vita inatulia tulia, ndio nao wanachabua tena. Hangoja leo uone vile mtandao kutawaka moto. Ukitaka kujua kumewaka moto, ingia TikTok, ndio utajua huko kimewaka kuwaka. Sasa wameamsha mambo upya tena. Unajua Wakenya walikuwa washaacha, walikuwa washaacha hata kuposti vitu. So huyu mwanamke baada ya kuongea hivi na huyo mwanamume, ngoja uone kile kitakuja sasa. Sasa vita ndio inaanza upya baada ya upya. Lakini haina neno. Wewe ishi na Mtanzania mwenzako kama wewe. Usiishi wewe kama wewe. Mimi kama Sara hapa, niko na rafiki yangu Mtanzania, na chati na yeye, nazungumza yeye na video call tunaongea. Siwezi kosa kuongea na yeye. Vita zenu watu wakubwa ni vita zenu. Wacha sisi tupigane wenyewe na wenyewe kwa umaskini wetu. Juu wewe utatoka uende mjengo. Mbunge ametoka analala mpaka saa 7, anajua tu pesa inaingia. Wewe mpaka uende ukang'ang'ane na kazi ya mjengo, kubeba mawe, uzungushe nazi, uzungushe mchicha, uzungushe kila kitu. Ndio jioni uweke chakula kwa meza, upate hiyo data ya kuingia sasa online. Usikize vile vitu zina happen. Na hiyo ni pesa yako, si pesa ya mbunge. Mbunge unamwekea credit, mbunge unampatia kila kitu. Yeye hana pressure. So hata mbunge akiongea kile chenye anaongea, anaweza kuongea manake ni uhuru wake wa kuongea. Lakini guys, kitu nawaomba, tukaeni mandugu. Wewe Mkenya na Mtanzania wa hali ya chini. Naongelelea yule mtu wa hali ya chini, hata saa ingine kupata hiyo data, hata chakula analala njaa. Tukueni kitu kimoja. Wachaneni nao watu wapigane, ndio wanajua wanapigania nini. Wachaneni nao watu wapigane wenyewe kwa wenyewe, wamalizane huko. Lakini sisi tuishi kama mandugu, manake tunapendana na tunapendana. Mimi niko majirani zangu wote. Mahali nimenunua shamba, mimi nimenunua shamba, kuna Watanzania wengi. Tunaishi kama mandugu, tunaishi kama madada. Hatujawahi kosana. Kama sina chumvi namuomba mwenzangu, kama yeye hana chumvi ananiomba. Kwa hivyo tukae kama mandugu, tuachane na hizi vita za watu. Wacha wapigane wenyewe kwa wenyewe guys. So guys, continue to subscribe, join my membership. Yes, comment hapo, we unaona ni haki tushinde tukigombana? Na wale wetu wenye wanafanya tugombane, wako na magari makubwa, wanaishi vizuri, wana kila kitu. Ni haki kweli sisi tugombane? Mimi nawaachie hiyo tu, na Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Lakini kumbuka, farasi wawili wakipigana, nyasi ndio inaumia. Sasa nyasi ni mimi na wewe, wewe na mimi ndio nyasi. Lakini hawa hawana tatizo, hata mtu atoe matamshi chafu hataki kujua, manake hata mtoto wake hawezi kufika kwako, mtoto wake huwezi muona, mtoto wake pia amelindwa. So wanaongea hivi ndio sisi tuanze vita.
Hao wenyewe watachukua magari wataenda kujificha huko bedroom kwenye wamelindwa na polisi kama 10. We uko hapo utakuwa unakutana na mtu anakugonga, unakutana na mwingine anakukata, unakutana na mwingine anakufanyia hivi. So guys, hivi kaa kama Mkenya, kaa kama Mtanzania, tuishi kama mandugu. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Bye na wapenda guys.